Nilikuwa nataka kushare na wewe namna gani ambavyo unaweza ukalinda akaunti yako ya YouTube, I mean ya Instagram, isiweze mtu asiweze kuingia na kuangalia akaunti yako, nini kilicho kwenye akaunti yako, kwenye message, upande wa message, ma DM, okay, ama kuidukua hata kama ikipotea ama umepoteza simu na namna ya kurecover. Sasa naomba tuende moja kwa moja sambamba. Ukiangalia upande wa kulia kwa chini kabisa utaona kuna sehemu ambapo unaweza kugusa na ukaiona profile yako. So baada ya kuiona profile yako, ukigusa hapo utaiona profile yako itakuja hapo. Na kisha kuja hapo ndio tutakuelekeza kama unavyoona hapo tayari profile yangu imekuja. Tunaingia upande hapa kwa juu, upande wa kulia unaona kama kuna kimoja hapo, alafu kuna vimistari vitatu. Unagusa hapo itakuletea matokeo kama haya. Unagusa chini kabisa hapa upande wa kulia huku utaona kuna sehemu imeandikwa setting. Unagusa kwenye setting hapo. Ukishagusa kwenye setting, itakuletea matokeo kama haya: follow and invite friends, notification, business, privacy, security. Unakuja kwenye security hapa unagusa, itakuletea matokeo kama haya: log in, I mean log in security. Hapa kwenye password, kama unahitaji kubadilisha password zako unaweza ukabadilisha hapo password zako. Okay, lakini pia inabidi ukumbuke password yako ya zamani ndipo uweze kubadilisha kuweka password mpya. Lakini ukishindwa, kuna sehemu hapa chini umeona umekuandikia if you forgot your password you can reset it, you can reset it with the Facebook. Kwa hiyo unaweza kutumia Facebook kwa ajili ya kureset. Lengo langu mimi ni hapa kwenye two factor authentication. Okay. Authentication hapo, two factor authentication. Utaklik hapo, ukishagusa itakuletea matokeo. Tunasubiri hapo. Sorry kidogo, kwenye sehemu ni hapo kuna mtandao hafifu, ndio maana nachelewa kufungua. Okay, imeshafungua hapo. Baada ya kufungua, two factor authentication is on. Kwa hiyo mimi tayari nimesha fanya utaratibu huo na tayari ndio maana nakuletea matokeo kama haya. Sasa ukishafungua hapo utafuata maelekezo. Kama mimi hapa tayari nimeshajaza namba yangu, kwa maana kwamba watanitumia zile kodi napo log in. Napo log in lazima wahitaji niweke kodi ili waweze confirm kwamba ni kweli mtu ambaye anaingia kwenye hiyo account ni ndiye yule mtu mmiliki sahihi wa hiyo account. Ndio maana wanaweka namna hiyo kwamba uweze kuweka zile kodi ili uweze kuconfirm kwamba ni kweli ndio wewe. Kwa hiyo unaweza kutaka namba zako za simu ili unapokuwa una confirm au unapotaka kuconfirm wanakutumia zile kodi unaziweka. Okay. Lakini pia ukiangalia hapa upande wa authentication app, kuna app ambayo unatakiwa nayo, kama unaweza kuwa nayo usiwe nayo pia, lakini ni muhimu kuwa nayo. Pia unaweza kuwa nayo na yenyewe kama unavyoona hivi vidude hivi, cha chini hichi ni ambacho ni cha kijivu, na maana mimi app ya authentication sina, lakini tayari nimesha hii two factor authentication tayari nimeshafanya utaratibu huo na tayari akaunti yangu ni safe ama inailinda. Okay, ukija hapa chini kwenye account recover, kwa mfano umepoteza simu au simu yako imeibiwa, namna ya kurecover ile account yako, kuna kodi ziko hapa, sigusi kwa sababu kodi zilizoko hapa ni kodi zangu. Kwa hiyo wewe gusa kwako kwa kufuata maelekezo hayo. Ukishagusa basi utaziona zile codes. Ziko codes mbalimbali, ziko kama 4 5 hivi. Kwa hiyo unaweza kutumia moja baada ya nyingine, na ukishatumia moja hautakiwi kuirudia kuitumia tena. Okay. Aha, ndio ndicho kitu ambacho nataka nikuambie. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, akaunti yako inakuwa safe na hakuna mtu ambaye anaweza kaingia tena kwenye akaunti yako. Unapo log in kwenye akaunti yako ya Instagram, lazima uwe na zile codes, uweze kuingiza zile codes ili uweze confirm kwamba kweli mtu huyu ndiye. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nataka nikushirikishe kwa leo. Asanteni kwa kunifuatilia na naomba uendelee kusubscribe katika channel yetu ya Gregnet TV uweze kufuatilia masomo mbalimbali ama tutorial mbalimbali ninazokuwa naziweka hapo. Usisahau kubonyeza pia ama kugusa alama ya kengele ili kila tunapoweka basi unatumia zile notification ama taarifa kuwa tume.